Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Bodi ya Utalii Tanzania yani TTB kupitia mwenyekiti wake ambaye ni Jaji mstaafu Thomas Mihayo wamekutana na kufanya mazungumzo na kampuni kubwa za uwekezaji kutoka nchini Marekani ambazo zinatarajia kuleta wawekezaji sambamba na watalii kutoka takribani majimbo 50 ya nchini Marekani.
Wageni kutoka Marekani. Ujumbe huu unaongozwa na Roslyn Parker ambaye yuko kushoto kwangu. Ni mama ambaye ni tour operator, travel agent, amekuwa sana Afrika, West Africa, Afrika Magharibi. Na amekuwa akienda sana akipeleka makundi ya watalii na wawekezaji. Huyu ambaye Miguel ambaye yuko kushoto kwake ndio amemleta yeye. Ni mwekezaji ambaye anapenda Afrika, anapenda kushirikiana na Afrika, anapenda kuwekeza Afrika. Sasa Mama Roslyn amekuja naye kumuonyesha Tanzania. Yeye hajawahi, wote hao wawili hawajawahi kuwa Tanzania, lakini wamesikia sana kuhusu Tanzania. Sasa wako hapa kwa ajili ya safari yao ya kwanza katika kujipanga kuwa na mahusiano ya kiutalii, mahusiano ya uwekezaji na nchi ya Tanzania na Watanzania. Na kwa hiyo kama ambavyo niliwaambia, kama ambavyo tumepanga nao.
Kwa hiyo ni katika upande ule wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuvutia uwekezaji katika nchi yao. Hivyo katika kipindi hiki sababu ya ugonjwa wa corona mikusanyiko mingi ilikuwa haifanyiki, lakini kwa kushirikiana na Bi Roslyn wa kampuni yake ya Good to Travel, tuna imani tutatembea katika majiji mengi, karibu majiji yote 50 ya jimbo ya nchi ya Marekani kuvutia wawekezaji wengi ambao wana nia ya kuwekeza Afrika kupitia kampuni ya Kilimanjaro International Tourism and Safaris pamoja na ushirikiano na Bi Roslyn, tutawavutia wawekezaji wengi kuja kutembelea. Na kama alivyosema ni mwezi wa 8 tu, kuna watu zaidi ya 20 watakuja kwa ajili ya kuitembelea Tanzania na kuangalia fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana hapa nchini. Hivyo juhudi kubwa ambazo Bodi ya Utalii inafanya na wadau wengine kama sisi Kilimanjaro International Tourism and Safaris, tuna imani na katika awamu hii ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan anapokuwa anavutia uwekezaji kutoka nje, tutafanikiwa kwa pamoja ili sekta ya utalii iendelee kuvutia wawekezaji na kuongeza ajira na mapato kwa Watanzania ambao wanajihusisha katika shughuli hizo au ambao wanafanya shughuli ambazo zinaendana au kulisha katika sekta ya utalii.
So happy to be here.
Anafurahi kuwaona mkiwa na nyuso za furaha na ukaribisho mzuri ambao ameupata toka amewasili hapa leo.
We are excited to be in partnership for future tourism projects with the Tanzania Tourism Board and, of course, Kilimanjaro International Tourism and Safaris. So I know that this partnership will be very fruitful, and I look forward to bringing more groups and more tours in the near future. And this is my client, Miguel Pilgrim, and he'll tell you a little bit more about himself, but we are so excited to be here.
Anafurahi kuwa na mashirikiano ya kibiashara na kikazi kati yake na Bodi ya Utalii Tanzania, lakini pamoja na kampuni ya Kilimanjaro International Tourism and Safaris, na ni matarajio yake kwamba mashirikiano haya yatawezesha kuwaleta wawekezaji wengi katika nchi ya Tanzania kutoka nchini Marekani. Mmoja wa wateja wake ni Bwana Miguel Pilgrim ambaye atazungumza kutueleza nia yake ya kuja kuitembelea Tanzania.
Get to Tanzania probably for about 5 years now.
Anashukuru kwa kuwa hapa kwa sababu amekuwa akijaribu kuja Tanzania kwa zaidi ya miaka 5, lakini leo nia yake imefanikiwa na amefika Tanzania.
My company has the most awarded entertainment venue in Fort Lauderdale, America, and also one of the most respected real estate companies in Fort Lauderdale, America. And I look forward to bringing those investment opportunities and that entertainment hospitality services to Tanzania.
Anasema kampuni yake inajihusisha na masuala ya uwekezaji katika nyumba kwa maana ya real estate, Pamoja na chain ya migahawa ambayo ipo katika majiji mbalimbali nchini Marekani. Hivyo anatamani fursa hizo ambazo ziko huko nchini Marekani aweze kuzileta hapa nchini Tanzania, hasa kwenye masuala ya nyumba za gharama nafuu na malazi mengine ambayo ni affordable kwa wageni.
So thank you again for the warm welcome. I'm honored and happy to be here.